Mungu, tuliabudu miungu mingine, lakini jioni ya leo ni yeye tu. Ameshuka Bwana wa Bwana, ameshuka Mfalme wa Falme. Asante Mungu wetu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Bwana wa Bwana. Yes Lord. Asante Bwana.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
continue to increase your glory among us.
endelea kuongeza utukufu wako kati yetu,
Continue to touch and dwell in our hearts.
endelea pia kugusa mioyo yetu.
Let your presence reign here and perform great miracles.
Acha uwepo wako uwe katikati yetu na utende maajabu.
As scripture says that we will lift our eyes to the mountain where our help comes from.
Kadiri kama maandiko yasemavyo, tutayainua macho yetu tutazame milimani, msaada wetu utatoka kwa wapi?
Lord, we are looking at you this evening
Bwana, tunakutazama wewe jioni hii ya leo,
because we know our help comes from you.
kwa sababu tunajua msaada wetu unatoka kwako.
We are standing here raising our hands as children before the parent,
Tumesimama hapa tukiinua mikono yetu kama watoto mbele ya wazazi wao.
knowing that it is only their parent who can help them.
Hakuna msaada wao wanaweza kupata isipokuwa wazazi wao wanaweza kuwasaidia.
So Lord, be our Father,
Kwa hiyo Bwana, uwe baba yetu,
so that you may touch us at every level of our needs.
ili kwamba tuguse katika kila eneo la uhitaji wetu.
This evening we are praying,
Jioni hii tunaomba
just increase our understanding
ongeza ufahamu au uelewa wetu,
so that we may do your will
ili kwamba tutende mapenzi yako
through Christ our Lord.
kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Let's give the Lord a hand clap.
Hebu tumpigie Bwana makofi
As we take our seats,
na uchukue nafasi uketi.
preaching,
Jioni hii ya leo tunatamani tuongelee zaidi mafundisho kuliko kuhubiri,
because what I'm going to teach has been taught and preached several times.
kwa sababu ninachoenda kufundisha kimewahi kufundishwa na kuhubiriwa mara kadhaa,
But we want to ask God to give us just a gift of understanding.
lakini tunataka tumuombe Mungu atupe tu karama ya ufahamu au uelewa.
Because sometimes when something keeps on repeating,
Unajua, wakati mwingine kama kitu kikiendelea kufanyiwa marudio,
our mind always becomes negative.
akili zetu au fahamu zetu mara zote zinakuwa hasi.
Sometimes we get tired of it,
Wakati mwingine tunaweza tukachoshwa na hicho
and then we close our ears.
na tukaweza kufunga masikio yetu.
That's why I'm praying that God's gift of understanding may dwell in us.
Ndio maana naomba Mungu kwamba karama ya uelewa ikae ndani mwetu.
So our teaching tonight
Kwa hiyo fundisho letu la jioni hii,
is change your attitude towards giving.
badilisha mtazamo wako katika utoaji.
When we begin to go deep in the word giving,
Tukianza kuzama kwa kina zaidi katika neno utoaji,
sometimes people think giving is getting money And give to people or property.
Wakati mwingine watu wanafikiria kwamba kupata pesa na kuwapa watu vitu au pesa.
To give money in the church or in the work of God is giving.
Kutoa pesa katika kanisa au kazi ya Mungu ni utoaji.
But Jesus said,
Lakini Yesu alisema
the greatest love
upendo ulio mkuu kuliko
that someone can give for the other
mtu ambaye anaweza katoa kwa ajili ya mwingine
is to lay down your life.
ni kutoa maisha yake.
That is the greatest giving.
Huo ndio utoaji ulio mkuu.
And many times,
Na mara nyingi
I and you people who are sitting here,
mimi na wewe watu mliokaa hapa
we have been people who have been giving.
ni watu ambao tumekuwa watoaji.
We give to the church, we have given to the people, but whenever we give,
Tunatoa kanisani, tumewapa watu, lakini kila tutoapo,
we are only taking a part of what we have.
lakini tunachukua tu sehemu ya kile tulicho nacho, na unatoa
And you give, and you know what is left behind.
na unajua kilichosalia.
One day, Jesus
Siku moja Yesu
came in the temple.
alikwenda hekaluni.
When time for giving started,
Wakati wa utoaji ulipoanza,
he went and sat near
akaenda kaketi karibu na kile kisonjo.
the basket. So whenever people put in the money,
Kwa hiyo kila mara watu walipokuwa wanaweka pesa,
Jesus was a human being, but he was also God.
Yesu alikuwa binadamu, lakini pia alikuwa Mungu,
Because the word of God says, before you do something,
kwa sababu neno la Mungu linasema kabla hujafanya jambo, Mungu tayari anajua.
God already knows. So whenever they used to bring,
Kwa hiyo chochote unacholeta wewe kuleta,
he's sitting here as a human being
anakaa pale kama kwa upande wa binadamu, anakaa karibu na kile kisonjo kikapu.
near the basket. But before you pick your money from the pocket,
Lakini kabla hujachukua pesa yako kwenye mfuko wako, anajua unachotoa na kile ulichokibakiza ndani.
he knows what you are giving and what you have left inside. As they are putting in,
Na unaweka, wanaendelea kuweka.
he could know this person came with laki moja, but he has given 1,000 shillings.
Alijua huyu mtu amekuja na 100,000, lakini ametoa shilingi 1,000.
There is something left.
Kuna kitu kilichosalia.
But the one time, that very day, an old woman
Lakini siku moja, hiyo siku hiyo, mwanamke mmoja mzee kongwe, na yeye ni mjane, akaja na yeye akaweka.
and a widow, she came and also put there. I think her offering
Nafikiri matoleo yake yalikuwa ndio kidogo kuliko mwingine yoyote aliyewahi kuleta pale.
was the least, more than others have given. But Jesus stood up and he touched the woman.
Lakini Yesu akasimama, akagusa yule mwanamke, akawaonyesha kusanyiko lote pale, akasema, huyu mwanamke mzee mjane huyu ametoa kila kitu
And he showed the whole congregation. And he said, this old widow has given everything and has given much more than all of us.
na ametoa kuliko wengine wote mlioko hapa.
Why was he saying like that?
Kwa nini alikuwa akisema namna hiyo?
Because the old woman,
Kwa sababu huyu mwanamke mzee
she knew who she was giving.
alijua nani anamtolea.
She knew the one he was giving.
Alijua yule anayemtolea.
And because of that, she took everything.
Na kwa sababu ya hilo akachukua kila kitu.
She did not remain with the nauli to go back home.
Okay. Hakubakiwa hata na nauli kwenda nyumbani
Something to go and buy, something to eat.
au kitu cha kwenda kununulia njiani anunue kitu ale.
Gave everything.
Akatoa kila kitu.
So the greatest love
Kwa hiyo upendo ulio mkuu ni kutoa maisha yako
is to give your life to the one you love.
kwa yule unayempenda.
That is the greatest giving.
Huo ndio utoaji mkuu.
So we are talking about changing the attitude.
Kwa hiyo tunaongelea kubadili mtazamo.
What do we mean by the word attitude?
Nini tunamaanisha nini kuhusiana na neno mtazamo?
Attitude is a belief
Mtazamo ni hali ya kuamini
that involves your feelings, your values,
inayojumuisha hisia zako, thamani yako,
that makes somebody
inayofanya mtu fulani
To begin to act in a certain way.
Aanze kutenda kwa mtindo fulani.
If I have an attitude
Kama ninao mtazamo
that when I go to church, before I set my foot out of the house,
kwamba nikienda kanisani, kabla sijatoa mguu wangu nje ya nyumba yangu,
I have already made up my mind
tayari nimeshatengeneza ufahamu wangu
that I'm going to meet somebody
kwamba ninaenda kukutana mtu
of great honor.
mwenye heshima kuu, na kwa sababu ya hilo,
And because of that, what can I take to this person?
je, ni kitu gani nimpelekee huyu mtu?
Then you will know what you are going to offer that day.
Sasa ndipo utakapojua utaenda kutoa nini siku hiyo.
But if you do not know the person you are going to meet,
Lakini kama humjui mtu ambaye unaenda kukutana naye,
your decision of giving,
yani uamuzi wako wa kutoa
you will make it inside the church.
utaanza kuufanyia pale ndani ya kanisa.
Kila mtu anaenda mmoja moja, fomu mimi baki tu. Then you look for what is in the pocket.
Kwa hiyo utaangalia, utasema sasa wote wameenda, mimi nibaki peke yangu. Kwa hiyo unaanza kutazama kilichoko kwenye mfuko wako.
If I get jero,
Ehe, hiyo hiyo. Naijua na hiyo.
lakini waliniambia usiseme jero, utaita kwa jina lake 500.
500.
Amina. If you know,
Kama unajua,
I believe all of you who are looking at me,
ninaamini wote mnaonitazama,
you have ever been in a relationship or you are in the relationship.
uliwahi kuwa kwenye uhusiano au upo ndani ya uhusiano au mahusiano.
Ask a young man
Muulize kijana wa makamo mdogo
who is interested in a girl
ambaye amevutiwa na msichana,
who can give her jero.
nani anaweza kumpa hiyo 500? Ambaye msichana unayempenda kabisa afu mtolee jero.
Young men have bought tablets, these phones we are sweeping in order to make a girl feel great.
Sijajua Kiswahili cha tablet, lakini ni simu moja kubwa kubwa hivi. Sasa kuna baadhi ya vijana wamenunulia wasichana wao hizo simu aina ya tablet au simu za gharama
According to the value of the girl.
kulingana na thamani ya yule msichana.
I always deal with the young youth, even in Kampala, even if I'm no longer a youth leader, but I deal with them.
Mara zote ninahusika na vijana, hata kama sasa hivi sio kiongozi wa vijana kule Kampala, lakini mara zote nawafundisha.
But I have discovered, if you want to meet with a girl
Lakini nimegundua kama unataka kukutana na msichana
and you ask her, where should we meet?
na ukimuuliza tukutane wapi,
Now, unfortunately, I don't know Dar es Salaam.
kwa bahati mbaya sijui Dar es Salaam hapa, anajua kule Kampala,
I know Kampala. Girls know the most expensive restaurants around the city.
wanagundua moja ya hoteli au sehemu nzuri za gharama katikati ya mji wa Kampala,
That is where they will tell you, come we meet here.
kwamba hapo ndipo atakapokuambia tukutane pale.
Now I want to talk to boys.
Hawajui. Sasa nataka niongee na wavulana hapa.
When a girl tells you,
Msichana anapokuambia Sheraton, moving pic sasa hivi.
tukutane pale Sheraton, Mlimani City somewhere there,
Ehe, tukutane pale Mlimani City mahali fulani.
don't go thinking today is a great day for me,
Usiende ukifikiria kwamba leo ni siku kuu kwangu au ni siku kubwa kwangu, kwa sababu ninaenda kukutana na kaka kasichana.
because I'm going to meet this girl. For your information, this girl, those are the places he takes people.
Kwa taarifa yako, huyu msichana hapo ndipo mahali anapowapeleka mara zote watu mbalimbali.
So you are only addition to those ones he takes.
Kwa hiyo wewe ni nyongeza ya wale ambao amewahi kuwapeleka pale.
If she was not taking people there, how did she know the place?
Kwa sababu kama alikuwa hajawahi kupeleka mtu pale, alijuaje hilo eneo?
So don't be proud.
Kwa hiyo usijivunie.
She knows to weigh the value of a man who has got A good pocket money.
Kwa hiyo anajua thamani ya mwanaume ambaye amepata pesa nzuri,
You take them there.
anawapeleka pale.
But if you begin to tell them, tukutane pale Manzese, he knows your value.
Manzese. Ukisema kutana pale Manzese, anajua thamani yako
It is very low.
iko chini sana.
So vijana wa kiume, nenda mtengeneze pochi vizuri.
Sawa sawa.
This is modern generation.
Hiki ni kizazi kipya.
But we are talking about attitude.
Lakini tunaongelea mtazamo.
What is my relationship
Nini uhusiano wangu
if I'm going to take everything I have
kama nikienda kupeleka kila nilicho nacho
towards this person?
kuelekea huyu mtu?
What is my attitude towards the person?
Je, mtazamo wangu ni nini kuelekea huyu mtu?
But the challenge I've seen today,
Lakini changamoto niliyokutana nayo leo,
and I don't want to talk about giving anymore.
na sitaki kuendelea kuongelea sana juu ya utoaji zaidi.
This is the attitude people have.
Huu ndio mtazamo ambao watu wanao.
When people talk about giving,
Watu wanapoongelea juu ya utoaji, wale mnaosikiliza,
those who are listening, the first thing they think,
kitu cha kwanza wanachofikiria,
they are looking for money in order to get and satisfy their own needs.
wanatafuta pesa zitakazowatosheleza mahitaji yao.
So they have to teach us
Kwa hiyo wanapaswa watufundishe
in order for us to give.
ili sisi tuweze kutoa.
Attitude number two.
Mtazamo wa pili,
Today people even call churches,
hata watu leo wanaojiita watu wa kanisa
they call people or ministers as con men, people who cheat.
wanaita kama watu ambao ni matapeli walioko makanisani, kama matapeli wanaochukua vya watu.
So they play on our heads
Kwa hiyo wanacheza kwenye vichwa vyetu na tunatoa.
and then we give. Amen.
Amina.
The message of giving.
Hasa ujumbe wa utoaji.
The other attitude people think,
Mtazamo mwingine ambao watu wanafikiri,
when I'm giving to God,
ninapotoa kwa Mungu
I give him the change out of my shopping.
ninatoa yale masalia yaliyosalia wakati nimefanya manunuzi.
And this attitude started with us Catholics,
Na huo mtazamo ulianza na sisi wa Katoliki.
because when missionaries came to Africa,
Unajua wamishonari walipofika Afrika walijua sisi ni maskini.
they knew we are poor. They used to give us medals,
Walikuwa wakitupa sisi zile medali, wanatupa rozari, wanakuja wanatupa msaada hata tunaosinzia mwamke.
they give us rosaries, they give us help. And then we knew very well it is the church that gives us.
Na tukatambua vizuri sana kwamba ni kanisa linalotupatia sisi.
When the missionaries began to leave,
Wamishonari walipoanza kuondoka na kanisa linasema
and the church says, the Church of Africa
kanisa la Afrika linapaswa kujihudumia,
should take care of themselves, people began to find a problem.
watu wakaanza kukutana na matatizo, kukutana kwamba ni hali ngumu, matatizo.
But because it is a culture
Lakini kwa sababu ya kwamba ni utamaduni kutoa kitu fulani,
to give something, so I will always look the least out of my budget is what I give.
kwa hiyo mara zote nitaangalia kilicho cha chini kabisa katika bajeti yangu ndio ninachotoa.
One day I was in Meru Diocese in Kenya.
Siku moja alikuwa katika jimbo la Meru kule Kenya.
On the last day they announced people to give to anasema kushika mkono.
Mwisho walitangazia watu kwamba njooni tumshike mkono mwalimu.
So people shook my hand.
Kwa hiyo watu wakatikisa mkono wake kweli.
And I got around 15,000 Kenya money.
Na nikapata angalau 15,000 hela ya Kenya.
But out of the 15,
Lakini nje ya hiyo 15,000
there were 3 notes of 1,000 shillings.
kulikuwa kuna noti tatu za 1,000 moja.
I tried to pay transport with those notes along the road.
They refused them.
Nilijaribu kulipia nauli kule nikiwa nasafiri, hata madereva konda mwenyewe alikataa hizo noti.
So when I reached somewhere, I said, let me take to petrol station.
Nilipofika mahali nikasema acha nipeleke hapa Shell.
I asked them for change, for they change for me.
Nikawaomba wanipe angalau nibadilishie change.
They also refused.
Na wenyewe wakaikataa hizo noti.
So I went with it up to Uganda.
Kwa hiyo nikasafiri nazo, akasafiri mpaka Uganda, sio mimi.
There is no exchanging agent accepted to change me back.
Hakuna wakala yoyote aliyekuwa akibadilisha pesa aliyekubali hiyo hela.
So one time I was coming to Tanzania.
Kwa hiyo siku moja alikuwa akija Tanzania, akafika Namanga.
I reached Namanga. Some boys said, let them help me, my things to cross to Tanzania.
Kwa hiyo baadhi ya vijana akasema mnisaidie vitu kubeba ili nivuke mpaka.
So when I reached there, I said, since they are Kenyans,
Nilipofika pale nikasema kwa sababu hawa walionisaidia ni Wakenya,
let me give them these notes the Kenyans gave me.
ngoja niwape hizi noti ambazo Wakenya walinipa.
They looked like this. They said, mzee, wewe tutafutia tu hata 50 tupe, lakini hii bakisha wewe mwenyewe.
Waliangalia hivi wakasema,
Amina. So even these people refused 1,000.
hebu fikiria hata watu walionisaidia mizigo walikataa 1,000.
So what was the mind of these people who gave me?
Je, mtazamo wa hawa watu, akili yao, ufahamu wao ulikuwa ni nini?
They tried everywhere to use their 1,000.
Walijaribu kila mahali kutumia 1,000 yao, waliwakatalia.
They refused them. So they looked at me as a dumping place.
Kwa hiyo walinitazama kama vile ni sehemu ya jalala pa kuwekea hapo.
So that is the way we treat God.
Ndivyo tunavyomtendea Mungu.
Whatever we feel is not good enough for you,
Chochote unachofikiri kwamba akikupendezi wewe vizuri, unaweka hii kwa ajili ya Jumapili kumpelekea Mungu.
you keep it for Sunday to take for God. God, you know how you will use it.
Mungu utajua wewe namna gani utaitumia hiyo, lakini kwangu mimi angalau nimekupatia.
But as for me, I have given you. So our attitude is to give God the least,
Kwa hiyo mtazamo wetu ni kumpa Mungu kilicho cha mwisho,
because he will not complain and will not point a finger at you.
kwa sababu Mungu hatalalamika wala hatanyoosha kidole kwako.
Attitude number 4, we give money because preachers tell us
Mtazamo wa nne, namba 4, tunatoa pesa kwa sababu wahubiri wametuambia kwamba ukimtolea Mungu na Mungu naye atakupatia.
when you give to God, God will also give you. So some people begin to give
Kwa hiyo baadhi ya watu wanaanza kutoa
because they know I'm giving to God, will give back to me.
kwa sababu najua namtolea Mungu na Mungu atanirejeshea.
And there are so many people
Na kuna watu wengi sana
who are disappointed with God
ambao wamekatishwa tamaa na Mungu kwa sababu
because they gave a loan to God,
walichukua
a loan,
mkopo kwa Mungu
and God has failed to pay back.
na Mungu hajalipia huo mkopo.
If only you had a chance
Kama ungepata fursa
to take God to court,
kumpeleka Mungu mahakamani,
he would be answering some charges with you here.
angeweza kujibu baadhi ya malipo kati yenu hapa, kwa sababu ulitoa na hajawahi kukurejeshea.
Because you gave and he has never given back. Stand on the other side.
Kusimama upande mwingine ni sahihi.
It is correct, number one, for you to know the person you are giving.
Ni sahihi kwa wewe kujua namba moja, mtu unayemtolea ni nani.
Why am I saying like that?
Kwa nini nasema hivi?
What you have,
Ulicho nacho
God willed you to have it.
Mungu anapenda uwe nacho.
What you have, God has willed you to have it.
Kila ulicho nacho Mungu alishapenda uwe nacho hicho.
And because he has willed you to have it,
Na kwa sababu alishapenda uwe nacho,
whenever I take something to give to God,
kila mara napochukua kitu kumpelekea Mungu,
I am only strengthening my relationship with him
isipokuwa nakuwa tunaimarisha uhusiano wangu na Mungu
and expressing
na kuelezea shukurani yangu kwamba natoa ili Mungu tena anirejeshee.
my thanksgiving. I am giving because already God has given me.
Ninatoa kwa sababu tayari Mungu amekwisha Ameshanipatia na ninacho, nataka kumwonyesha Mungu
and I have it, I want to show God, I still want you to be God in everything I do.
kwamba nataka uendelee kubaki kuwa Mungu katika kila hali katika maisha yangu.
And for this reason, I am bringing my thanksgiving.
Na kwa sababu hii ninaleta shukrani yangu.
Amen.
Amina.
So after I have done that,
Na baada ya kuwa umeshafanya hivyo,
I just forget about it.
unasahau juu ya hilo.
If God wants to bless me,
Kama Mungu anataka unibariki, hii ni kazi yake.
that is his duty. But I want to tell you something.
Lakini nataka niwaambie kitu.
Whether you give God or not,
Utoe umtolee Mungu au usitoe, kama anataka kukubariki atakubariki.
if he wants to bless you, he will bless you. Amen.
Amina.
Whether you have given him,
Uwe umekwisha kumtolea au hujawahi kumtolea,
you have not given him, if he has decided to bless you, nobody can stop him.
kama ameamua kukubariki, hakuna mtu wa kumzuia.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Today we have so many people who are pagans.
Leo hii tuna watu wengi ambao ni wapagani, hawaji kanisani.
They don't come to church. And because of that, they don't know that they have to give to God.
Na kwa sababu hiyo hawajui kama wanapaswa kutoa kwa Mungu,
But they have what they need.
lakini wana kila wanachokihitaji.
God has not refused them.
Mungu hajawahi kuwakataa.
Therefore, as you think of how to give,
Kwa sababu hiyo, kadri unavyofikiria kwamba namna gani nitoe,
go beyond these four excuses
hebu nenda zaidi kati ya hivi haya mambo manne ya visingizio
and look at God as God.
na umtazame Mungu kama Mungu.
I've told you, I normally have programs with youth.
Unajua, nimeshikisha kuambia kwamba mara zote na huduma na vijana.
And the youth tell you,
Na vijana wanakwambia
if I have my boyfriend,
kama nikiwa na mvulana wangu, rafiki wa kiume, kama ananipenda,
if he loves me, he needs to take care of me.
anapaswa kunihudumia.
If he wants me to go and meet him,
Kama nataka mimi nikutane naye,
he needs to send me transport.
anapaswa nitumie nauli.
And I normally tell them, you are wrong.
Na mara zote nawaambia, nyinyi hamko sawa.
If you were a project manager
Kama wewe ni meneja wa mradi
and you are writing to donors to give you funds,
na unaomba kwa wafadhili, unaandikia wafadhili wakupe ufadhili,
before they give you money, they will ask you for your local contribution.
kabla hawajakupa pesa wanauliza wewe katika kitu gani unacho na ukaongezea hapo ulicho nacho.
And I always advise boys, if you want to meet a girl and she tells you, nitumie nauli, that one futa kwenye list.
Na mara zote na washauri vijana wa kiume, kama mnataka kukutana na msichana na anakwambia ni okay,
She need also to put a local contribution.
na yeye anatakiwa angalau kuweka angalau kitu alicho nacho mchango wake, kwamba wakati anapokuja kwako wacha tumie nauli yake, na akifika pale
By the time she comes to you, let her use the transport. When she arrives there, you will be the one paying the chips na kuku.
wewe ndio utakao kuwa unalipia hizo chips na wewe.
If you are going in the guest house, you are the one paying for it.
Kama mkiingia kwenye nyumba ya kulala wageni, wewe ndio utakayelipia hiyo nyumba ya wageni.
What contribution has she done?
Je, yeye amefanya mchango gani pale? Nauli yeye. Amina. Ona. Kaya. Unazeeka kabla.
Amina.
Amina.
You know, sometimes let's leave foolish things now.
Hebu tuache vitu vya kipumbavu sasa.
We enter into real business.
Tuingie kwenye ile biashara halisi au hali.
If you know a girl beginning to ask you, nirushie, nirushie, that one, I beg you, young man, remove on the list. That one is a business person.
Ukiona msichana anaanza kuambia nirushie nirushie, achana na hiyo biashara na umuondoe kwenye orodha ya watu wanaweza kufaa.
That one does not have qualities of a marriageable material.
Yaani huyo hana viwango vya kuoleka.
Mwachie dunia iendelee kumnunua tu.
Leave for the world to keep.
Anyway. Amina. Amina. Local contribution is very important
Yaani mchango wako wa kawaida ni muhimu sana
in order to build a company.
ili kuweza kujenga kampuni.
But if you are given everything,
Lakini kama unapewa kila kitu, nataka kukuhakikishia
I want to assure you that the company will never succeed.
hiyo kampuni haitafanikiwa.
Because you will not know the value
Kwa sababu hutajua thamani ya hiyo kampuni,
of that company, because nothing costed you.
kwa sababu hakuna kilichokugharimu.
And I normally tell my sisters,
Na mara zote nawaambia dada zangu,
if really you have in your heart
kama kweli una kitu kwenye moyo wako, maono ya kuwa mwanamke,
a vision of becoming a wife, money should not be the key point.
yani pesa isiwe kipaumbele.
Don't put money into a relationship.
Usiweke pesa kwenye mahusiano.
You will find a person loves you so much,
Utamkuta mtu anakupenda sana,
and because he doesn't want to lose you,
lakini kwa sababu hataki kukupoteza, na ukiwa kwenye mahusiano watu wanasema kwamba upendo ni upofu.
and when you are in a relationship, the people say, love is blind. So he will give you and give you and give you.
Atakupatia na kupatia na kupapa
And you think he loves you. Yes, he's a good man.
na unafikiri kwamba anakupenda, huyu ni mwanaume mzuri, ni mkarimu sana.
He's a generous man. So after putting you at home,
Baada ya kukuweka wewe nyumbani,
you have produced one child, two children, you will begin to suffer home.
mmeshazaa mtoto mmoja, wawili, utaanza kuteseka nyumbani.
Every time you open your mouth, you want to ask for money.
Kila wakati unafungua mdomo unataka kuomba pesa,
He remembers the money you ate during the relationship.
atakukumbushia pesa ulizokula wakati wa mahusiano.
Before you ask, he says, Nyamaza.
Kabla hujaomba atakwambia funga kinywa.
He knows your behavior is asking, asking.
Anajua tabia yako ni kuomba omba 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 omba.
So he doesn't want you to continue to beg him.
Kwa hiyo hataki wewe kuendelea kumuombaomba.
So a responsible woman,
Kwa hiyo mwanamke ambaye ana wajibu anajua thamani yake, na kama unajua thamani yako, mwanaume mwenyewe ambaye ana wajibu pia atakupatia, kwa sababu anatambua thamani yako.
she knows her value. And if you know your value, a man himself who is responsible will give you because he understands your value. But if you devalue yourself
Lakini wewe ukijipunguza thamani yako
by beginning to beg and beg and beg, that is how they will treat you.
kwa kuanza kuwa ombaomba, ndivyo watakavyokutendea.
Let me tell you, there is an open prostitution
Ngoja nikwambie, kuna katiba huru
and indirect prostitution.
ya ukahaba usiokuwa rasmi.
Is selling your body for money.
Ni kuuza mwili wako kwa pesa.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
anyone who gets money
kila mmoja anayepata pesa
by using his or her body,
kwa kutumia mwili wake,
that person be cursed
huyu mtu amelaaniwa.
and be thrown out of God's presence.
Anapaswa alaaniwe na tolewe mbele ya uwepo wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Let me talk something which you don't want to hear.
Ngoja niongelee kitu kimoja ambacho hutaki kusikia.
Freely you are given
Kwamba bure mmepewa na kwa bure pia toeni.
and freely give. Now I want to ask that body of yours,
Nataka niwaulize wote hapa.
how much money did you pay for it?
Je, pesa ngapi unalipia hapa?
That's why you are selling it.
Ndio maana unauza.
God gave you free.
Mungu alikupa huo mwili bure, na wewe toa bure.
Give for free. Amen?
Amina.
But put in brackets,
Lakini kuweka kwenye mradi, je, unampatia nani?
whom are you giving? The Bible says,
Biblia inasema
it is not good for a man to be alone.
si vema mwanaume awe peke yake.
He will leave his father's house, be united to his wife, and the two become one body.
Ataondoka nyumbani kwa baba yake, ataunganika na mke wake, wawili wanakuwa mwili mmoja.
And Paul said, after you are together, woman, your body is no longer yours.
Na Paulo anasema kama mkishakuwa pamoja, mwanamke, mwili wako sio wa kwako tena, ni kwa ajili ya mume wako.
It is for your husband. So do we married women ask for money?
Je, wanawake mlioolewa mnaomba pesa?
Before or after ibada, do you ask for money?
Kabla au baada ya ibada, je, unaomba pesa?
So unatoa bure.
Jamani, si bure au?
And the Bible says, husband will take care of his wife,
Na Biblia inasema mwanaume mme atamhudumia mke wake, sio wasichana, sio msichana rafiki wa kike.
not girlfriend. But still the same Bible says,
Lakini Biblia hiyo hiyo bado inasema
a wise man
mwanaume mwenye akili, mwenye hekima
will take care of his daughter.
atahudumia binti yake,
And when she's in a marriageable age,
na akiwa katika umri wa kuolewa
he will give her to a right husband.
atamtoa huyo binti yake kwa mume sahihi.
So on the wedding day,
Kwa siku ya kuoana, baba yako au mwanafamilia
your father or a family member will come holding your hand.
atakuja amekushika mkono,
And in the presence of a priest, he hands over you to that man.
na mbele ya uwepo wa kuhani anakukabidhi wewe kwa yule mwanaume.
And from that day, the Bible says, husband will take care of his wife.
Na kuanzia siku hiyo Biblia inasema kwamba mume atahudumia mke wake.
Lakini hii huduma wa mitaani huu,
The service this of course.
that one God is against it.
Hizo huduma za mitaani mitaani hizi Mungu yuko kinyume nazo.
So if you want to give your body,
Kwa hiyo kama unataka kutoa mwili wako,
because when you are not married,
kwa sababu ukiwa hujaoa au kuolewa,
now what you have to do is this.
hii unachopaswa kufanya sasa ni hiki:
Give for free so that you commit one sin,
toa bure, ili kwamba utende dhambi hii moja ya uzinifu,
adultery, and don't add on a curse for asking money.
wala usilaani tena, usiongeze laana ya kuchukua pesa ya mtu.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mbona wadada wamenuna?
Kweli eh?
Nachoma soko.
Limeungua.
Amina. So attitude towards giving.
Kwa hiyo mtazamo katika utoaji,
Our theme is saying,
yani mada yetu inasema,
don't put new wine in the old wine skin.
anasema usiweke divai mpya kwenye kiriba cha zamani.
So if these reasons has been what makes you not to give,
Kama hizi ndio sababu za wewe kufanya usiweze kutoa,
so put those reasons aside
kwa hiyo toa hizo sababu, weka pembeni
and begin to know the person you need to give.
na anza kutambua, kujua mtu wa kumtolea.
Giving is part of a relationship between man and God.
Utoaji ni sehemu ya uhusiano kati ya mtu mwanadamu na Mungu.
Giving is a sign of thanksgiving for what God has done in our lives.
Utoaji ni alama ya shukurani kwa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
And after I have given,
Na baada ya kuwa umeshatoa,
let me continue with my work.
wacha mimi niendelee na kazi yangu.
Whatever God wants to do,
Chochote ambacho Mungu anataka kufanya, hiyo ni biashara yake mwenyewe.
that is his business. If you want to bless me because I gave, that is what he has decided.
Kama anataka kunibariki kwa sababu nimetoa, hicho ndicho alichoamua.
When he is not going to bless me that time,
Kama hataki kwenda kunibariki mimi wakati huo, lakini ninachojua naweza nikatoa kwa Mungu
but what I know, I might give to God and I will never see financial blessing.
na naweza nisione upenyo wa baraka za kibiashara, za kipesa, lakini katika nyumba yangu magonjwa hayako pale.
But in my house, sickness is not there. He has blessed me that way,
Amenibariki kwa njia hiyo
that he has not allowed sickness to pass in my house.
kwamba hajaruhusu magonjwa yakatize nyumbani kwangu.
Do you know?
Hivyo najua
One day I was in Zimbabwe.
siku moja alikuwa Zimbabwe, sio mimi.
I stayed in the home of a very, very rich man.
Alikaa kwenye nyumba ya mtu mmoja tajiri sana.
I ate food for 1 week in that house.
Alikula chakula kwa wiki, kwa juma moja kwenye ile nyumba,
I increased with 5 kilograms.
akaongezeka kilo 5.
But let me tell you something.
Lakini wacha niwaambie kitu.
The owner of this house,
Huyu mmiliki wa hii nyumba,
I sympathized with him.
yaani nilimuonea huruma.
He has sicknesses.
Ana magonjwa, hali nyama,
He doesn't take meat. He He doesn't take sugar.
Hatumii sukari,
He doesn't take oil.
hatumii mafuta.
Many things he doesn't eat.
Yaani kuna vitu vingi wala hali.
He's eating nyanya chungu without even salt.
Anakula nyanya chungu bila chumvi.
I sat there and I said, God, I don't have money like this man, but you have given me appetite to eat what this man has bought.
Nikakaa pale nikasema, Mungu, sina pesa kama huyu mwanaume, lakini umenipa mimi hamu kukula kwa hiki ambacho mwanaume amenunua.
So let me eat.
Wacha mimi nile.
The workers,
Wafanyakazi wake wanakula vizuri sana, yeye mwenyewe anakula vibaya.
they eat very well. Himself, he eats badly. And I discovered he is a slave to his workers.
Nikagundua yeye ni mtumwa wa wafanyakazi wake, kwa sababu anaenda kufanya kazi mapema kuwalisha wafanyakazi kule nyumbani.
Because he goes early to work to feed the workers at home well. Himself, he eats poor.
Yeye anakula kimaskini,
But he has money.
lakini ana pesa.
So God can make you a very poor, poor man.
Kwa hiyo Mungu anaweza kukufanya wewe ni mwanaume maskini maskini.
When people talk about sickness,
Watu wanapoongelea magonjwa wala huelewi wanaongea nini.
you don't understand what they are saying.
Hii itokee kwangu leo.
Amina.
Amina.
There are people, every sickness they get,
Kuna watu kila ugonjwa wanaopata
millions of money.
mamilioni ya pesa.
A certain poor man begins sijui coughing, coughing, anakula milimao pale kwisha.
Kijana maskini maskini akianza kukohoa, yeye mara limau pilipili vile na unakula inaisha hiyo. Wala haendelei kusumbuka kupanga foleni.
He doesn't know the sijui duka la dawa baridi.
Hajui.
If he goes there, he buys this one of 500, that is the treatment zone.
Akienda pale ananunua dawa za 500, vidonge vichache, anaenda amepona. Iko sawa.
Now let's look at the Bible.
Hebu tuangalie sasa Biblia.
2 Samuel chapter 24.
Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 24.
From verses 1 onwards.
Kuanzia aya ya kwanza na kuendelea.
1 Samuel
Kitabu cha kwanza cha Samueli
verses 24.
and chapter.
Okay, chapter 24.
Kuanzia sura ya 24. Kuanzia aya ya kwanza na kuendelea.
20. Aya ya 20.
Up to 20.
Tena hasira
From up 20.
From 20 onwards.
Anzia aya 20 na kuendelea.
huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki. Mwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kukulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kukulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Amen. Chapter 24,
Aya sura 24
verses 20 onwards.
Kuanzia aya 20 na kuendelea.
When you look at this message,
Ukiangalia katika huu ujumbe,
it started from behind there.
imeanzia huko nyuma.
There was a messenger.
Kulikuwa na mtumwa au wakala,
He was sent to King David.
alikuwa ametumwa kwenda kumuua Daudi,
And it was God who sent him.
na ni Mungu alikuwa amemtuma,
Go and tell King David
nenda kamwambie mfalme Daudi
that he may build for me an altar.
kwamba anijengee madhabahu.
Immediately David heard this
Haraka sana Daudi aliposikia huu ujumbe,
message, he did not begin to put their reasoning,
hakuanza kuweka pale sababu, kwa sababu
because he knows where God brought him from.
anajua wapi Mungu alikomtoa.
God picked him from the field looking after the sheep
Mungu alimchagua Daudi akiwa anachunga kondoo,
and brought him and raised him up to the kingdom.
akamleta mpaka akamuinua kwenye ufalme.
David knows when he was in before Goliath,
Daudi anajua alipokuwa mbele ya Goliati,
when Goliath has threatened the whole army of Israel,
wakati Goliati alishatishia jeshi lote la Israeli,
but God gave him ability
lakini Mungu akampa yeye mamlaka, uwezo kumwangamiza Goliati.
to destroy Goliath. David knows when Saul was pursuing to kill him,
Daudi anajua wakati Sauli alikuwa akimtafuta kumuua, mara ngapi Mungu alimuokoa.
how many times did God save him? David remembers all of this.
Daudi anakumbuka yote haya.
And when he heard that God wants an altar,
Kwa aliposikia kwamba Mungu anahitaji madhabahu,
he did not begin to reason out.
hakuanza kushangaa kuuliza uliza maswali.
Immediately, he wanted to look for something where he can build the altar for God.
Haraka sana akaanza kutafuta kitu, wapi anaweza kujenga madhabahu kwa ajili ya Bwana.
Now he goes around.
Sasa anazunguka pembeni,
He knows this man called Araunah.
Arauna. Anamjua huyu mtu anaitwa Arauna,
He has got places
ameshapata maeneo mbalimbali
where he does his farming.
wanapofanya ukulima wake.
Let me go to this man.
Ngoja nimwendee huyu mwanamke.
When he reached there, Araunah fell on his feet
Alipofika pale, Arauna akaanguka magotini pake
in respect of the king
kwa heshima ya mfalme.
and is asking himself, why has the king come to me?
Akajiuliza mwenyewe, kwa nini mfalme anijie?
The king said, I don't have any problem,
Mfalme akasema, sina tatizo kabisa na wewe, lakini nimekujia wewe unipatie mahali kwa ajili
but I have come to you. You give me somewhere for a pay. For a pay.
ya kulipia
I build for my God an altar.
ili nimjengee Mungu wangu madhabahu.
This man, he told the king, King, do not trouble yourself.
Huyu mtu akamwambia mfalme, anasema, mfalme usisumbuke mwenyewe, umefika hapa, hii ardhi nakupatia huu bila malipo,
You have reached here, land I am giving you free of charge. I am giving you something else.
ninakupatia na kitu kingine,
The instruments for doing your work.
na vizana za kutendea kazi yako,
I'm giving you the third thing, the yoke of the oxen.
ninakupatia vitu vingine cha tatu, kwamba hii nira ya ng'ombe wangu itakuwa ndio kuni zake,
It will be the firewood so that you can do something for God.
ili uweze kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, na ninakuongezea kitu kingine, ninakupa pia kwamba huu mnyama,
And I'm adding you something. I'm giving you the oxen. See, if you have finished to build the altar, this oxen might become an offering.
kama umemaliza kujenga madhabahu, hiyo ng'ombe dume huyo atakuwa ndiyo sadaka yake.
And he told the king, I believe God will accept it.
Akamwambia mfalme, ninaamini Mungu atapokea hii.
Amina.
Amina, naamini ndio kwa hiki hapa, chukua kilicho chema ambacho nahisi Mungu atapokea.
I believe with this one, take what is good, which you feel God will accept. Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, when you are giving, take something which you feel God will accept.
Mwambie jirani yako, unapotoa chukua kitu ambacho nahisi Mungu atakipokea.
What does that mean?
Nini inamaanisha nini?
It means there are things which God accepts and there are things which God will reject.
Inamaanisha kuna mambo ambayo anapokea na kuna baadhi ya mambo Mungu atakataa,
Those will refuse.
na kuna vitu ambavyo atavikataa.
If you want to prove this,
Kama nataka kuhakikisha hiki, thibitisha.
when you get Cain anywhere,
Ukimpata Kaini mahali popote, muulize sadaka
ask him your offering.
Mungu aliikubali au alikataa?
or he refused? And when he refuses,
Kama akiikataa, nini kinatokea kwako?
what happens to you? Jealousy inside you,
Yaani wivu ndani yako, hasira ndani yako, mahangaiko ndani yako, unaweza kuharibu kila kitu.
anger inside you, destruction inside you. You can spoil everything. And that's why people who are not blessed by God, when they see people blessed, they begin to speak negatively.
Na ndiyo maana watu ambao hawajabarikiwa na Mungu, wakiona watu wamebarikiwa, wanaanza kuongelea kinyume, wanaanza kulaani, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuwafanya wengine washindwe, kwa sababu wamekataa kufanya kitu ambacho Mungu anakubali.
They begin to curse. Others go to the witch doctors to make others fail. Because they have refused to do something which God accepts. Because when God accepts, there is joy that comes from you.
Wakati unajua Mungu anapopokea, kuna furaha inakuja ndani mwako.
You can't fight the wars because already God has accepted you
Hauwezi kupigana vita kwa sababu tayari Mungu ameshakubali kukubali wewe na amekubariki.
and blessed you. Where do you get jealousy?
Je, unapata wapi wivu?
People who are failures are the ones who are jealous.
Watu ambao ni washindwa, hao ndio watu wenye wivu.
I have not walked in mitaani mitaani huko to study very well Tanzanian women.
Sijapita pita mitaani niweze kusoma vizuri mazingira ya Tanzania,
But they were Ugandan women, I know them.
lakini wanawake wa Uganda nawajua.
There are women who stay on rental houses.
Kuna wanawake ambao wanakaa kwenye zile nyumba zenye vyumba vingi vya msururu, kwenye nyumba za kupanga.
Room 1, room 2, room 3.
Unajua chumba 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 chumba, hiyo kimoja kiwili kiwili hivyo umesongamana.
So normally in the morning they wake up and put sigiri on the veranda there to cook.
Unajua pale anaweka pale jiko la kupikia pale kwenye kale ka corridor pale.
They sit.
Wanakaa.
And some people are passing.
Na baadhi ya watu wanapita, wanaenda kufanya kazi.
They are going to work. These ones who are sitting, angalia gauni hilo limekaa vibaya.
Wale waliokaa hapa,
Angalia hizo nywele kama panya ilianguka kwa maji. You know, they are commenting on everything because they
yaani wanaendelea kuongelea kila kitu.
actually you might think kuna mtu aliwaajiri kukaa pale kutoa comments kwa watu wanaopita.
Hii kazi ipo.
And that's why I'm praying.
Na ndio maana ninaomba
God help us, young men.
Mungu atusaidie sisi vijana wa kiume.
If you are planning to marry,
Kama una mpango wa kuoa, Mungu akusaidie
may God help you. After this year 2020,
baada ya huu mwaka 2020, huu mwaka wenye changamoto kubwa namna hii, ukishafanikiwa kumaliza huu mwaka na umeshamaliza, umefanikiwa,
the year of great challenge, when you succeed to finish this year, and you have married, and you have married and you are planning to marry,
na unapanga kuoa au kuolewa,
don't put your wife on this mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu.
usiweke mke wako kwenye hizi nyumba zenye mlango huu na huu na huu hivi.
Umechukua mke wako kwa chuo cha umbea.
Umempeleka huko.
Dangerous.
Ni hatari sana.
But they are angry.
Lakini wana hasira, hawana biashara, hawana kazi.
They don't have business. They don't have jobs. Their work is to sit there and to wait the little the husband has brought or men.
Kazi yao ni kukaa pale na kusubiria kila ambacho kidogo mume wake amekileta
Or men he bring for them.
au wanaume wanaomletea. Pia kuna watu wanasubiriaga hapo.
Kuna wanaume, kuna na
Kuna wale nafikiri anafukuza inzi.
Amina.
Amina jamani.
So this man, he told king, out of what I have,
Kwa hiyo huyu mtu akamsema, mfalme, kwa kile ambacho nilicho nacho,
he mentioned the things he need to give the king
aliweza kutaja vitu anavyotaka kumpa mfalme,
so that the king will take,
ili kwamba mfalme achukue ajenge madhabahu.
build the altar. But he knows there is no altar without an offering.
Lakini anajua kwamba hakuna madhabahu bila sadaka.
That's why he told, I will give you also oxen.
Na ndio maana akasema nitakupa ng'ombe wangu dume, kwa sababu unaenda kufanya kwa ajili ya Mungu wako, na Mungu aikubali.
Because you are going to do it for your God. And may God accept it. And David said, As my God liveth,
Na Daudi akasema, Kama Mungu wangu aishivyo,
I cannot give to God what it has not costed me.
sitatoa kwa Mungu ambacho hakijanigharimu, ambacho hakijanigharimu.
What has not costed me. For that reason, the king says, when the messenger came,
Na kwa sababu hiyo mfalme anasema, yule mhudumu alipokuja akaniambia mimi
he told me to build for a God an altar.
kwamba nimjengee Bwana madhabahu Mungu.
It means it is me that God wants to do something.
Manake ni kwamba ni mimi Mungu anataka nimjengee, sio.
Therefore, if I take my responsibility
Kwa sababu hiyo kama nikichukua wajibu wangu
and I give to Araunah,
na nikampa kwa huyo Arauna,
I would have lost the point.
ninaweza kupoteza mwelekeo.
I would have lost the point.
Ninaweza kupoteza mwelekeo.
Why did God ask me to build?
Kwa nini Mungu aliniambia mimi nijenge?
He wanted me to give something that will cost me.
Alitaka mimi kitu nitoe kinachonigharimu.
Now I don't know, after doing it, what God is going to do for me.
Sasa sijui baada ya kufanya hivyo Mungu anachoenda kunifanyia.
Therefore, let me do something and I pay.
Kwa sababu hiyo, ngoja nifanye jambo na nilipe,
Even if the Bible doesn't speak something,
hata kama Biblia haiongelei jambo, lakini ufahamu wangu unaniambia huyu mtu, huyu Arauna,
but my mind tells me this man, Araunah, God saw
Mungu alimuona, aliona moyo wake,
his heart. Even when the king paid him,
hata kama mfalme alipomlipa, lakini Mungu aliona kwamba na yeye pia.
but God saw that he is also. Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
I have given this testimony in Tanzania several times.
Nimekwisha kutoa ushuhuda mara nyingi, ushuhuda wa Tanzania.
We went for a ministry with Father John Baptist Bashobora.
Tulienda kwenye huduma na Padre Joseph John Bashobora.
And then he preached and preached.
Alihubiri na akahubiri.
On Wednesday, he began to announce, I want any person with an open roof vehicle.
Siku ya Jumatano akaanza kutangaza, I want.
Someone with a vehicle, open roof.
Anataka mtu yeyote mwenye gari ambayo inaweza kutokezea kwa juu.
On Friday, I am going to take Jesus,
Siku ya Ijumaa ninaenda kumtembeza Yesu,
the Eucharist,
Yesu wa Ekaristi
in this town.
katika mji huu.
And these are the words Father said.
Na haya ndio maneno ambayo padre alisema.
He said, Jesus came from heaven.
Akasema Yesu alishuka kutoka mbinguni,
He came without anything.
alikuja bila kitu.
But when he reached here, the time he was born,
Lakini alipofika hapa, wakati alipozaliwa, watu hawakumtambua.
people did not recognize him. The shepherds offered him the crown to be born.
Wachungaji wakatoa zawadi za manemane kwake.
The crown
Wakatoa taji
to be born there.
kwa huyu mtoto aliyezaliwa.
Other people with good places, they never gave him.
Watu wengine ambao walikuwa na pesa hawakuwahi kufanya chochote kwake.
Jesus, as he was growing,
Kadiri Yesu alivyokuwa akikua,
he said he was going to preach on the sea.
akasema nataka kwenda kuhubiri baharini.
He had nothing.
Hakuwa na kitu.
He reached there.
Akafika pale, akawakuta wavuvi, akasema nipeni mtumbwi wenu nitumie.
He found the fishermen. He said, give me your boat. I use it. They gave.
Wakampa.
He entered there.
Akaingia pale, akaanza kuhubiri.
He began to preach. When Jesus was going to Jerusalem,
Wakati Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu,
he said, go in that family
akasema nenda kwenye ile familia,
and get for me the donkey.
okay, unipatie mimi pale punda, nataka niende naye.
I want to go with it. He's ordering because all what you have belongs to him.
Anaamuru, kwa sababu kila ulicho nacho ni mali yake.
Unataka Yesu akuombe? Tumsifu Yesu Kristo. He said, go and take.
Anasema nenda na ukachukue.
When the owner asks,
Yule mmiliki atakapokuuliza, mwambie Bwana na haja naye.
tell him the master wants it. Hello?
Halo, halo.
Hello? They gave him.
Wakampatia.
When he reached Jerusalem, Peter and company,
Alipofika Yerusalemu, Petro na wenzake wakiwa
go in that village
Yesu anataka kutumia sebule yake.
Order.
Amri.
The owner said, let him come.
Yule mmiliki akasema, wacha aje.
The things belongs to him.
Kila kitu ni mali yake.
Even Joseph of Arimathea,
Hata kwamba Yosefu wa Arimathaya
he had prepared his grave,
alishaandaa kaburi lake,
a grave of a rich man, to be buried in a honorable way.
kaburi la mtu tajiri, aweze kuzikwa kwa heshima.
When Jesus died, Peter, mfuasi huyo maskini hana pesa.
Yesu alipofariki, Petro hakuwa na pesa, mfuasi Luka hana pesa
Luka hana pesa. Wahubiri hawana pesa.
kabisa.
So they looked for Joseph of Arimathea.
Kwa hiyo wakamtafuta Yosefu wa Arimathaya, wakaenda,
He went to Pilate. Give me the body of my Lord.
akasema nipe mwili wa Bwana wangu nichukue.
I take. Peter, wahubiri wako kule hawana pesa, hawezi kufika.
Wahubiri wanatikisika miguu, wanatetemeka tetemeka kwa mbali,
Sasa hivi hata nguvu ya kuhubiri hakuna.
hakuna tena, Bwana wao amekufa.
But Joseph of Arimathea, a rich man, he was there.
Lakini Yosefu wa Arimathaya, mtu tajiri, alikuwepo pale, akaenda.
He went, and you know, God, he has a secret.
Unajua Mungu anayo siri.
Mara nyingi sijui kwa nini anachagua chagua wahubiri hawana pesa vizuri, ndio watulie. Matajiri hawawezi kuhubiri injili na kuzunguka zunguka, au wanakaa pale tu kutoa pesa, ni kazi yao.
Da, msemo mgumu.
Amina, amina.
Amina, amina. Nafikiri mwenye akili ameelewa, lakini hapana.
Joseph,
Josefu,
the threat that was in Jerusalem,
yani ile tishio ambalo lilikuwepo pale Yerusalemu,
you could do not risk a poor man
wala usingehatarisha kwenda kwa yule mkubwa kuchukua kuomba mwili wa Yesu.
to go to the governor to ask for the body of Jesus. You need a man who has been paying to TRA enough money.
Unahitaji mtu ambaye alikuwa akilipa sana kodi kwa TRA, pesa ya kutosha.
Na hata Rais Magufuli anajua kuna matajiri.
Hata Rais Magufuli anajua kwamba kuna.
Hao wakisema na rais atasema ndio, iwe hivyo. Amina.
Amina wapendwa.
So they went and took.
Wakaenda na wakachukua,
They told Joseph, go and take.
wakamwambia Yosefu, nenda na akachukue.
He took the body of Jesus.
Akachukua mwili wa Yesu.
Now we can't bury in Nazareth where the mother and the father come.
Hatuendi kuzika pale Nazareti ambayo mama na baba wametokea kijiji maskini.
Poor village. They took Jesus in the grave where rich people are supposed to be buried.
Wakamchukua Yesu kwenye kaburi ambalo watu matajiri wanapaswa kuzikwa.
Now let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
The mistake Jesus did,
Moja ya kosa ambalo Yesu alilifanya, kumbuka vizuri,
remember very well, Jesus did one big mistake.
Yesu alifanya kosa moja kubwa.
He had a treasurer.
Alikuwa na mhasibu au mwazini,
That is Judas Iscariot.
na huyu anaitwa Yuda Iskariote.
The day Jesus died,
Siku ambaye Yesu alikufa,
it was his treasurer also died.
na ndiyo siku ambayo huyu yule mhasibu wake alikufa, na wote wawili
And both of them, they had never given financial accountability to the apostles.
wote hawajawahi kutoaga mahesabu ya pesa zote kwa watu, kwa mtu yeyote.
The boss of the company,
Yaani yule mbosi wa kampuni anakufa
he died without telling where money is in CRDB
bila kuambia pesa ziko CRDB au wapi au iko benki gani.
or which bank. The treasurer also died without submitting the financial statements.
Yule mhasibu naye akafa bila kuweza kuleta mahesabu yake.
So they left Peter, poor disciple,
Kwa hiyo akamwacha Petro, yaani mfuasi maskini, kwa miaka 3 akawa alishaachaga kazi yake, anamtegemea Yesu.
for 3 years. He had left his business. He's depending on Jesus. And now when Jesus rose from the grave,
Na Yesu alipofufuka kutoka kaburini, akaja akakutana nao siku 40, anawaambia mtaenda ulimwenguni kote, mtahubiri Injili, mtakuwa pale mkihubiri.
he came and met them. 40 days. He's telling them, you will go to the whole world to preach the gospel. You will be there preaching. He will go. He continued to tell them those things.
Akaendelea kuambia hayo mambo.
Peace be with you.
Amani iwe kwenu.
And then the day came, he collected
Siku ilifika
Him a question.
Wakamuuliza yeye swali.
Now, when will this king in Israel be given back to us?
Sasa Je, ni lini Waisraeli watapewa ufalme?
He told them, this is not your business.
Akawaambia, hii sio kazi yenu.
You will go for you can preach.
Nyinyi mtaenda kuhubiri.
Akapaa mbinguni.
Akaenda.
He left them standing there.
Akawaacha pale, wao wametoa macho.
Wameshangaa. Sasa hela ziko CRDB, Tutazipata wapi?
Pesa ziko wapi?
No answer.
Hakuna jibu la pesa ziko wapi.
Jesus commanded heaven.
Yesu aliamuru mbingu, Malaika mmoja njoo.
One angel come. Come very fast.
Njoo haraka.
Shuka chini kule.
Shuka. Okay, go down.
Tell them.
Waambie.
Let them go and do the work instead of standing.
Waende wakafanya kazi baada ya kukaa mahali pamoja.
So they don't know.
Wamesimama hapo wanashangaa, nendeni mkafanye kazi.
They don't know how to begin.
Hawajui waanze.
Where do they get money?
Darasa gumu hilo. Watapata wapi pesa
Ya kuendesha injili?
Du,
Yesu ameenda. Hela zilipotelea wapi?
Hatujui.
The account became dormant until it was closed.
Yuda. Ile akaunti ikawa haifanyi kazi mpaka ikafungwa.
None of the apostles remained behind. We are signatories to that account.
Hakuna mtu aliyebakia nyuma wa kutia sahihi kwenye hiyo akaunti, hakuna, haipo.
But the mistake Jesus did,
Lakini kosa alilolifanya Yesu lilikuwa ni kosa takatifu, kwa sababu alijua
it was a holy mistake. Because he knew you who is sitting on the plastic chair there,
ninyi mliokaa kwenye viti hivi vya plastiki hapa,
you have taken over the place of the treasurer of Jesus' ministry.
mmechukua nafasi ya yule mhasibu wa Yesu.
So bring the money and the mission go ahead.
Kwa hiyo leteni pesa na ili huduma isonge mbele.
Stop reasoning.
Acha kutoatoa visababu.
Hela wanatumia nini, wanatumia nini?
Eti pesa hizi wanafanyia nini?
Ah, ah. Wewe leta pesa tu.
Just bring money.
That is what the Lord did, why he didn't tell where he kept the money.
Ndio maana hakuwahi kuambia wapi ameweka pesa.
He knew each one of us.
Alijua kila mmoja wetu.
We are the treasurers.
Sisi ni wahasibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why when you read Genesis chapter 8,
Na ndio maana ukisoma katika Mwanzo sura ya 8 aya ya 20,
verses 20, Noah took the best
Noa alichukua kilicho bora
among the animals
yaani ng'ombe na ndege, akamtolea Mungu.
and the birds. He offered to God. He took the best.
Akachukua kilicho bora, akamtolea Mungu.
He gave to God. When you read Genesis chapter 22, verses 2, God himself, he came to Abraham and he told him, get your only son
Ukisoma kitabu cha Mwanzo aya ya 22 aya ya pili, Mungu mwenyewe alikuja kwa Ibrahimu akamwambia, nipatie mwanao wa pekee na huyo unayempenda
and the beloved one and take to the mountain I will show you and offer him to me.
na umpeleke mlimani nitakuonyesha, na unitolee sadaka.
And Abraham did not ask questions.
Abraham hakuuliza maswali.
Why did God come to ask me?
Kwa nini Mungu anakuja kuniomba mimi?
What Abraham did,
Alichokifanya Ibrahimu, huyu mtoto alinipa Mungu,
this child God gave me. And because he was able to give me, I believe he will give me more.
kwa sababu aliweza kunipa, na naamini atanipa zaidi.
He carried the child and he took.
Akambeba mtoto akachukua.
When you read the scriptures, it says, when Abraham was putting a knife on the child,
Ukisoma maandiko yanasema kwamba wakati Ibrahimu anachukua kisu aweke juu ya mwanaye, Mungu akasema, Ibrahimu, usimdhuru mwanao, nimekwisha kuona moyo wako, kwa sababu hukujanizuilia kunipa mwanao, naapa kwa jina langu,
God said, Abraham, don't harm the child. I have seen your heart. Because you have not refused me to give me your child, I swear by my name. Not swearing in any other name.
sio kuapa kwa majina mengine,
Swearing in his own name.
Anaapa kwa jina lake mwenyewe.
I will bless you, bless your offspring, and they will take over the gates of their enemies.
Nitakubariki, nitabariki uzao wako, na watachukua malango ya maadui.
And you Blessing shall flow from you
Na wewe Baraka zitatiririka kutoka kwako kwenda kwenye familia nyingine.
into other families. So Abraham became the agent
Kwa hiyo Ibrahim akawa ndio wakala wa baraka zote katika nyumba familia zetu.
of all blessings to other families. I want to ask you, on Friday night, there will be fire here.
Nataka nikuombe, katika usiku wa Ijumaa kutakuwa moto hapa.
But that night, you are going to take an envelope here.
Huo usiku utaenda kuchukua bahasha hapa na utaenda kufikiri
You go and think what gift you want to give God, depending on your relationship with God.
zawadi gani unataka kumpatia Mungu. Ukitegemeana na uhusiano wako na Mungu
And knowing very well that I'm only giving to say thank you to the Lord.
na kujua vya kutosha, ninatoa tu kwa kusema asante kwa Bwana.
Other things what God will do,
Vitu vingine Mungu atafanya, hiyo ndio biashara yake.
that is his business. We don't want to limit God.
Hatutaki kumzuia Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amen. If you have understood me, piga makofi na vigelegele.
Kama umenielewa.
This prayer.
Na leo tunataka tuwe na mwelekeo zaidi kwenye hii sala.
I know everybody has got his challenges you face as a person, as a family.
Inawezekana kila mmoja amekwisha kupata changamoto hasa kwenye kama mtu binafsi au kama familia.
It might be in your finances.
Inawezekana ikawa ni kwenye masuala ya uchumi.
It might be because of health situations.
Inawezekana ikawa kwenye hali mbaya ya afya.
And this has been a reason that financially things are not going well.
Hii pengine imeweza kuwa ndio sababu kwamba katika hali ya kiuchumi mambo hayaendi sawa.
There are some people who are trying to struggle to put their businesses to stand, but it is still being shaken.
Kuna baadhi ya watu ambao wanasumbukia, wanajaribu kufanya biashara zao zisimame, lakini bado zinatikisika au zinatikiswa.
And there are some people sitting here right now.
Na kuna baadhi ya watu mmeketi hapa sasa hivi,
You either have debts or loans which you are struggling to pay.
au una madeni au unasumbukia kulipia deni ambalo unadaiwa
And you don't know how to go, and you don't know how to go about it.
au mkopo, na haujui namna ya kufanya.
There are some people who are standing here. You have either children's education or you have projects you want, but financially things are hard.
Kuna baadhi ya watu ambao pengine watoto, masuala ya elimu au biashara, lakini kuna kitu mambo hayaendi.
If you are one of them,
Kama wewe ni mmoja wao, simama kwa miguu yako na tusali.
stand on your feet and we pray.
Inueni mikono yenu juu kadri kwa wanakwaya wakiwa wanatuletea wimbo,
And you will tell the Lord,
na utamwambia Bwana,
you need a way.
ninahitaji njia.
You need a way.
Unahitaji njia,
A financial way.
njia ya kiuchumi,
Financial solution.
njia utatuzi wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi.
Financial freedom. He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
Watoto wako tumekusanyika Baba, watoto wako tumekusanyika Baba, tunahitaji msaada wako Baba, watoto wako tuko mbele zako Baba, tunahitaji nguvu zako.
Kitu kingine, lakini tunajua wewe una kitu.
But we know you have something. So we have come, Lord, so that you may show us the way, so that you may open for us doors.
Kwa hiyo tumekuja Bwana, ili kwamba tuonyeshe njia, ili kwamba tufungulie milango.
It is written in Isaiah 45, verse 1 up to 3,
Imeandikwa katika Isaya 45 aya ya kwanza hadi ya 3 kwamba utavunja malango na minyororo yote itavunjwa na kuruhusu watumishi wako kupitia hayo malango.
that he will break the doors of all the chains, will break them and allow his servants to pass through them, and he will show you the treasures.
Na
They have closed our money.
magonjwa yamesimama njiani, changamoto zinatusumbua njiani, yanachukua pesa zetu, tunahangaika nayo, milango haifunguki, maadui amefunga hiyo milango.
The challenges are they are taking away our money. We are struggling with debts. Doors are not open. The enemy has closed them. Right now, in the name of Jesus, we are now opening those doors.
Tunaenda kinyume kwa jina la Yesu, tunafungua hiyo milango, tunavunja hiyo minyororo, tunaingia kwenye hazina zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la magonjwa ambayo inachukua pesa zetu, katika jina la Yesu tunaamuru yaachie, tunaamuru yatoke kwenye maisha yetu, toka kwenye nyumba za familia zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We are breaking the chains. We are entering into our treasures. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If it was sickness that is taking our money, in the name of Jesus, we are rebuking it now, commanding it out of our lives, out of our families. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we are praying that your power is greater than our problems, than our situation.
Baba, tunaomba kwamba nguvu yako ni kuu kuliko matatizo yetu, kuliko hali zetu.
So we are coming to you, cooperating with you in order to move, to find a way, to find a way, to find a way, so that we may reach into our blessings, into our blessings.
Kwa hiyo tunakuja kwako, tunakuja mbele zako ili tutembee, tutafute njia, tupate njia, tupate njia ili kwamba tufike katika baraka zetu, katika baraka zetu, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, you have done it before.
Umefanya kabla, unaweza kufanya tena, unaweza kufanya tena.
You can do it again. You can do it again. Release your power.
Achilia nguvu, achilia nguvu.
Release your power.
Maskini, roho ya vikwazo, kwa jina la Yesu tunaachilia sasa moto katika matatizo yetu, moto kwenye roho ya umaskini, moto kutoka kwenye kila roho za uzuizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every spirit of limitation, in the name of Jesus, we are releasing now fire over our problems, fire over spiritual poverty, fire over every monitoring spirit. In the name of Jesus, in the name of Jesus, let the fire open the door.
Wacha moto ufungue mlango, uvunje kila madhabahu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We are binding every forces that are acting against our development. In the name of Jesus. Robo sekarabasa, Ramba ya karabasa, sekarabaya karabo.
Panda raba korobobo kondorobo saka panda raba baba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Father, see us. Father, look at us. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let the fire come.
Moto wacha uje, moto uje, moto hata kama akili yako ilibaki
Consuming fire come. Consuming fire come.